Matola ni bora sana kuliko Moja. Matola ni bora kuliko kocha yoyote. Na wale mimi ningewaona wana akili kwamba wanataka mtu wa msaada, wangemfuata Pep Guardiola pale.
Mnene Juma Mgunda.
Wangemchukua, angewasaidia.
Bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joe Mtani Fans ni poto, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii bila kusahau pale YouTube pia unaipata hivyo. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye yeye anakuambia ndani ya ngome ya Yesu Kristo kuna siku tatu za baraka: siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa, lakini pia siku ya Jumapili. Sogea ngome ya Yesu Kristo uweze kujichotea baraka zako. Simba gari limewaka.
Kusema gari limewaka tutakuwa tunaongea uongo. Tunatengeneza timu.
Bado natengeneza timu.
Ndio maana unaona tumemuongeza mkataba Elie Mpanzu Kibisa wala Yusufu Kagoma pamoja na tumemuongeza mkataba na Rushine Deleka.
Rushine Deroka.
Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Simba kwa sababu wameamua kuitengeneza timu kwa wachezaji kwanza waliopo. Hiyo inatengeneza timu nzuri ya baadaye kuliko kila mwaka unamsajili mchezaji unampa mkataba mwaka mmoja, lakini hii mikataba mirefu ndio inajenga timu. Tunakuwa kama Mamelodi Sundowns, Ahly ya Misri, unampa mchezaji mkataba wa muda mrefu ili aitumikie klabu vizuri.
Bana, umemzungumzia hapo Elie Mpanzu. Elie Mpanzu hapo nyuma maneno yalikuwa mengi sana kutokana na kiwango chake. Wengine wakamhusisha kwamba ana mapenzi na Yanga ndo sababu akaperform akiwa na Simba, lakini tumeshuhudia amepewa mkataba wa miaka 2. Pengine hii inatoa taswira gani?
Wengi huwa wanazungumza hata kwenye maandiko, usiusemee moyo wa mtu, sio kamsemee mtu eti ana mapenzi na mtu fulani, ni uongo. Ye mwenyewe hajatamka. Elie Mpanzu toka anafika, nadhani mimi ndio nilikuwa role model wake kwamba yule Kibisa wala watu hawajamjua, lakini sasa hivi Elie Mpanzu ndio yule sasa Eli mwenyewe Mpanzu, mtoto wa mfalme Kibisa wala, na bado watu watapata shida sana kwa Elie Mpanzu kwa sababu sasa hivi kuna watu wako pale Simba, kuna mmoja huyu ningeomba bodi ya ligi hata wamfungie, kwa sababu kuna wachezaji wamekuwa wakiumia, anawalaza sana chini, wanabaki wanaumia, mara huyu kaumia magoti, huyu nyonga, yule Oula.
Yeah. Nani?
Hapana, wamfungie kwa sababu ile, ukiangalia hata mechi ya juzi tunacheza na TRA, kuna mtu alimburuza kwenye nyasi, alimgalagaza vibaya mpaka nikasema hii haitakiwi kwenye mpira.
Bodi ya ligi wamfungie. Hizo chenga tulizoea kuziona kwa kina Neymar Junior, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi,
Cristiano Ronaldo sio wewe unawasema watu wa juzi, hivyo vitu walikuwa wanapiga Ronaldinho Gaucho enzi hizo, akina Ronaldo de Lima ndio walikuwa wanafanya mambo hayo, akina Zinedine Zidane Zizou ndio walikuwa wanafanya mambo hayo, umeelewa?
Ronaldinho Gaucho.
Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza timu ya Kameruni, alikuwa anaitwa Makanaki, ndio alikuwa anafanya mambo hayo, umeelewa, anayoyafanya Alicent Oula. Kwa hiyo pale Simba yamegawanyika mafungu ya wachezaji. Kwanza yuko mwalimu anacheza mpira huko anafundisha, Clatous Chota Chama. Chama anacheza mpira huko anafundisha, ilete hapa iweke pale kwa Ola. Alafu kuna mtu mmoja yeye kazi yake kupima umri wa watu.
Nani?
Yaani namshukuru Mungu katika ligi ya Tanzania haijampata mtu wa kupima umri wa watu. Sasa hivi imekuja tiba ya kupima umri wa watu. Libasse Gueye anapima umri wa watu kwamba huyu ana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo Libasse Gueye huwa anachukua kijiji chote, mjumbe wa nyumba kumi, serikali za mtaa, anakwambia twende. Alafu unampata mtu mwingine, kuna kiungo kingine kinatengeneza vitu kwamba hebu twendeni. Kuna mtoto mdogo sana pale anaitwa Nixon Kibabage.
Kibabage.
Umenielewa? Kibabage anapomwaga maji upande wa huku, Baba Esther anamwaga maji upande wa huku. Yakikutana pale, ukichanganya na ya kuhani Musa, watu wanatiririka kwenye kamba.
Lakini Kibabage watu wanasema ni kama analazimisha kuonyesha hicho ambacho anakionyesha, kwa maana ya kujitutumua na sio uwezo wake kama ambavyo watu wamezoea kumuona.
Hayo ni maneno ya mkosaji, kwa sababu hata yule aliyetoka huku kwenda nyuma mwiko Naye ameenda kujitutumua kule aonekane yuko bora kuliko alivyokuwa Msimbazi.
Huyo wa nyuma mwiko nani?
Si wana mtu wao kule walimchukua Simba hapa, naye mbona anajitutumua?
Sio kiwango chake
Yule sio kiwango chake, naye kule anajitutumua aonekane. Lakini Kibabage amefika kule alikokuwa anataka kufika kwenye ahadi. Umeelewa? Kibabage alikuwa anataka kufika kwenye ahadi aliyoahidiwa na Mungu kwamba wewe utafanya mafanikio yako utayapata hapa. Unajua riziki, Mwenyezi Mungu ndo anayetoa riziki.
ya Simba.
Anakuambia riziki yako, ondoka wewe Mwakitalima hapa, nenda pale utapata. Ila sio uondoke Simba uende nyuma mwiko, uongo. Riziki huwezi kuipata.
Huwezi kuipata.
Labda niondoke hapa niende Mbeya City.
Sawa, kwa hiyo kwa maana hiyo Mwakitalima unataka kuniambia pale Anicet Oura ni kama Ronaldinho Gaucho wa sasa.
Ya. Kwa sababu ana uwezo wa kupanda mpira, ana uwezo wa kuchukua kijiji, ana uwezo la, na ukitaka kujua kwamba Anicet Oura anaujua mpira, hebu muulizeni Khalid Aucho. Khalid Aucho anajua kilichomtokea uwanja wa Airtel pale Singida. Khalid Aucho anajua. Sio Khalid Aucho tu, wengi wanajua. Hata hawa TRA wenyewe wanajua. Hao wenyewe nyuma mwiko wanajua kilichotokea Zanzibar, alichowafanya. Kwa hiyo nao wanajua. Kwa hiyo
Khalid Aucho wa kuamini lakini.
sasa hivi wanaanza kuhangaika kutafuta kalba ya wachezaji. Unajua Simba ndio role model wa nchi hii. Na hawa ndio wametufanya mpaka tushuke kwenye viwango vya CAF. Kutoka namba 5, namba 8, sasa hivi tuko namba 10. Lakini wao sijui hata wako namba 40, sijui namba ngapi, kwa watajua wenyewe. Wanautafuta ule ubora wa Simba, kutaka waone Simba yeye amefikaje pale. Na sasa nataka kuambia Simba ile 2018, 19, 20, 21, 22 iya
Imerejea.
ndio tunaanza sasa. Enzi za kina Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Chris Kope Mutshimba Mugalu, wakina Meddie Kagere, Simba hii hapa ndio inarudi sasa.
Bana, wachambuzi wanasema ikitokea Simba hajatwaa ubingwa msimu huu kwa ile gari ilivyowaka, basi pengine anaweza akapata tabu tena, akapata tabu tena kuweza kuchukua ubingwa.
Ndio. Labda niseme kama marefali watachezesha mpira kama walivyochezesha hizi mechi 3-4 za Simba bila maelekezo, Simba anabeba ubingwa. Lakini kama kutakuwa na maelekezo wanayoyataka, unajua marefali wa sasa hivi wanapata maelekezo, anasema bora nifungiwe miezi 6, lakini amepata ile bakshishi yake aliyoipata kutoka huko anakojua yeye. Na ni kwa sababu tu wanasema serikali hairuhusiwi kuingia kwenye mambo ya mpira, lakini TAKUKURU wangeingia kwenye mpira, kuna klabu ingeshika nafasi ya pili kutoka mwisho.
Lakini TAKUKURU wapo Mwakitalima.
Bado hawajaingia humo kwenye bahasha.
Moja kwa moja.
Waingie kwenye bahasha. Wakiingia kwenye bahasha watawapata tu wabadhirifu wa mpira huu wa Tanzania. Tunajua hilo. Miamala yao inasoma sana.
Bana,
Tunajua wanawaponza mpaka wachezaji ambao sisi tunataka kuwatumia.
Nao wanapokea mibahasha.
Ndio niwaambie tu, yule Jonathan Sowah hachezi tena Simba. Yaani hiyo ndio nawapeni kodi hiyo.
Kwa hiyo ametumika tu.
Yaani hiyo ndio safari, atatafuta pa kwenda, kama ataenda rudi alikotoka, lakini atuache.
Lakini huyu Jonathan Sowah kipindi anajiunga na Simba alichana picha ya engineer kuonyesha kwamba,
Alichana, alitumwa tu, ule ni unafiki. Muogope sana mtu mnafiki katika maisha yake. Ule ni unafiki.
kwa hiyo ile ilikuwa danganya toto.
Ile alikuwa anataka kuwafurahisha tu watu, lakini hakuna kitu.
Moyo ulikuwa Yanga, mwili uko Simba.
Ndio shida iko hapo sasa. Kwa hiyo hawezi kufanikiwa. Lakini niwaambie tu wana Simba waendelee kutulia, waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Pia nizungumze kuhusu utovu wa nidhamu.
Kwa Djigui Diarra sasa hapo.
Sio Djigui Diarra tu, hata wachezaji wengine wa nyuma mwiko.
Nani tena huyo?
Hata huyo golikipa mnayemsema wa nyuma mwiko amefanya utovu tena. Nashangaa klabu yao Metacha aliwahi kufanya hivyo, kuwatukana mashabiki. Klabu ilimchukulia hatua kabla ya bodi ya ligi. Lakini nashangaa huyu sijui ndio Mungu wao, sijui hawajiamini kwamba wakiwa na golikipa mwingine hawata perform, wamefanya hili kama ndio jini lao. Mimi naomba kabla hawajamtenga, hawajamsimamisha, Viongozi wa nyuma mwiko wambebe, wampeleke kwa Kuhani Musa, akamwekee mikono kichwani kwake, amnyunyuzie maji, kwa sababu lile ni pepo. Huwezi ukawa unagombana na kila mtu anakufanyia hivi, anakushauri, unagombana mpaka na rais wako wa klabu. We nani katika nchi hii?
Bana, labda kwa Metacha kwa sababu alikuwa anazungumza Kiswahili. Djigui Diarra anazungumza Kiingereza na Kifaransa.
Anakijua Kiswahili vizuri sana. Tena anakijua kama anajua miguu ya kuku, kwa nini asijue Kiswahili? Mbona Chama anaongea Kiswahili kizuri?
Kiswahili kwa maana ya kwamba Metacha ni Mtanzania, ndio maana alikuwa mwepesi kuchukuliwa hatua.
Yeye yule anaongea, anajua kuongea Kifaransa kuliko Elie Mpanzu Kibisawala. Tuzungumze ukweli, yule Djigui Diarra anajua Kifaransa kuliko Elie Mpanzu.
Lakini Mwakitalima, unajua kumekuwa na kasumba kwamba mchezaji mzawa ambaye anaongea Kiswahili akifanya kosa hatua zake zinakuwa za haraka zaidi,
Sasa huyo kwa nini asifanyiwe? Yeye ni nani katika nchi?
sababu wa kigeni
Hakuna cha wa kigeni, ametuzoea na yule sio mgeni. Ukiona mchezaji ana drive gari anafika mpaka Tandale kwa tumbo, huyo sio mgeni.
ameshakuwa mwenyeji.
Anakujua mpaka Buza, huyo sio mgeni. Sio mgeni.
Kwa adhabu ambayo Metacha alipewa na klabu inapaswa kwa Diarra pia akutane nayo.
Apewe Diarra alafu asubiri mahakama ya bodi ya ligi. Na ili bodi la ligi kama watalifumbia macho, sisi tutaandamana nalo, tutabeba mpaka mabango.
Unahisi Mwakitalima itakuwa nyepesi kiasi hicho kwa sababu Yanga anamtegemea Djigui Diarra kurudi?
Hakuna cha kumtegemea, hakuna. Ngoja nikwambie, aliumia Pimpin Kamara, watu wamehangaika sana.
Ndio.
Sawa, Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Na sasa hivi wameanza kuegemea, tuna majeruhi, majeruhi wenyewe watatu hao mnalalamika. Maana ya kuwa na kikosi kipana, akiumia huyu acheze huyu. Sasa usilalamike una majeruhi, wachome sindano. Kuna wachoma sindano, wachome sindano waendelee kucheza. Kwa hiyo mimi niseme tu watulie, wameingia kwenye mfumo, watulie. Na hivi vijola vitaendelea tu kwao. Sare zinaendelea, wanashona vijola, maisha mengine yanaendelea. Maana raha ya sare ni vijola, watavaa vijola mwanzo mwisho.
Watani zako pia wamekiri kwamba miongoni mwa sababu ambayo imewafelisha msimu huu ni usajili mbovu ambao wameufanya.
Usajili gani
Wamekiri usajili mbovu ambao wameufanya, lakini wamesema kwamba huo usajili mbovu hawajaufanya engineer ambaye amekuwa akifanya usajili bora, kafanya kocha
kafanya nani? Kocha gani? Kocha yeye ndo alitoa hela. Hebu wasitudanganye. Injinia yeye ndio alikwenda kupiga picha na kina Bala Conte kwamba ndio hakuna mwingine katika profession ya mpira wa Tanzania.
Barakonda.
Aliletwa na kocha, si alikwenda kumchukua Okello, si alimfuata mwenyewe?
Unahisi kwa nini wanasema hivyo?
Kisa Simba walisema tunamtaka Okello sababu yeye na kiherehere chake na kisununu chake akakimbia kwenda kutoa. Ndio maana ninakwambia, niwaambie tu, Simba klabu kubwa, wanapomtaka mchezaji mpaka bodi ikae ijadili chakate. Sio unakurupuka tu unaenda kuchukua hela mfukoni kwako unaenda kubeba ndio kinachowatesa wao. Sasa itakuja shida kwao, wakimalizana nao wawalipe mishahara yao. Hatutaki kusikia kesi za FIFA kwa sababu wamesajili watu wengi wasiokuwa na maana na wasiokuwa na msaada. Amekuja Okello amefunga goli moja tena la kupewa, chukua mpira huu kapige penati. Hakuna anacho, anamaliza kilomita tu anakimbia kimbia mule ndani.
Sio la kujitafutia.
Kesho kutwa hata kibabage atafunga.
Hivi huu ndio Okello ambao hata Simba mlikuwa mnamtaka?
Sio Okello. Ukisema hivyo ni wafungue tu watu wa Yanga, sio Okello. Kia Azizi Simba walimtaka wakakimbia. Pacome Zouzoua Simba walimtaka wakachungulia wakamchukua wao, umenielewa? Wakaja wakajichanganya, si tunamtaka Kante, wakasema wao sijui, wakakimbia. Si tulikuwa tumtaki yule, si tulikuwa tumtaki, tulikuwa tunamtaka Kante, sijui umenielewa?
Barakonte.
Kwa hiyo wamekuwa wakiotea otea tu. Sasa akaja akawaaminisha kwamba msiogope, Eli Kibisawala Mpanzu mtoto wa mfalme ni mwananchi. Wakaposti mpaka picha zake, wakaedit na kuedit. Tajiri mmoja tu Tanzania hii katoka Dubai kule, kamuita Elie Mpanzu Kibisawala, akamwambia kaa hapa, weka saini miaka 2, sitaki kelele na mtu. Saizi wameanza kushikana mashati. Oh, ulisema Elie Mpanzu, sisi tumewaacha.
Kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo wache wapige kelele sisi. Na hata ukiwaangalia katika akili zao, hebu angalia ili ujue kwamba Simba kubwa katika ukanda huu, kila timu inayocheza na Simba lazima waahidiwe tu. Kuna kitoto kimoja cha juzi tu pale kinacheza CRDB Federation, ameahidiwa eti kila mchezaji atapewa gari ukiifunga Simba
B19.
au B19. Wamekuja Singida juzi nyumbani kwao Airtel, wameahidiwa milioni 150 wakiifunga Simba. Wamekuja TRA, tena TRA naomba muwakumbushe waache uharibifu ule, ni matumizi mabaya ya pesa ya serikali. Juzi wamekuja na Meja Isamio na magari 16 ya serikali, wanatumia mafuta ovyo. Kwa nini wasichukue Costa wote wakaja uwanjani? Gari 16 za TRA zimekuja uwanjani kufanya nini? Zinacheza mpira.
Budget ya club
Bajeti gani wanatumia ovyo mafuta ya serikali? Hakuna bajeti imeandikwa kwamba hii gari itakwenda mpirani. Sisi tunawaomba hata timu inapokwenda mikoani wao wanazipeleka na hizo gari, au watakuwa wanazitumia za mikoani. Huo ni uharibifu wa pesa ya serikali. Chukueni Costa, jazaneni wote humo, kama nyinyi ni stafu, nendeni mkashangilie mpira. Lakini huyu kaja mkurugenzi kaja na cruiser, mhasibu kaja na cruiser, zilikuwepo pale nyingi. Uharibifu. Kwa hiyo hatuwaonei wivu, ila wajitahidi. Tena niwaambie TRA, hii mechi tumemalizana nao, ilikuwa nipo kwenye ratiba, kiporo bado tutawafunga kutokana na walivyotuahirishia Oktoba 29 na ile mvua ya Arusha. Kwa hiyo tutawafunga tu, ila mimi naomba wachague uwanja mwingine.
wanawataka pia hamtaki Arusha.
Si tunautaka ule Arusha, watafute uwanja wao. Kama TRA wana uwanja, watupe uwanja wao. Kama TRA wana uwanja wao, tunataka tucheze nao kwenye uwanja wa kwao.
Ya rais serikali wanatumia uwanja wowote.
Watafute uwanja wowote, tutawafunga kwa uwanja wowote wanaotaka. Toka ile timu imepanda daraja, imekuwa Tabora, sijui imekuwa nani, hawajawahi kumfunga hata kudraw mechi. Leo hii anajitutumua yule dada Christina Mwagala, anajichezesha tu kama ngoma ya msondo, kalikwenda kakaru. Wewe Simba kubwa hii, Simba kubwa
Bana Mwakitalima, tumalize na hii. Bana, Yanga wameshusha assistant coach Mourinho.
yupi? Si walikuwa naye juzi? Unajua nyewe waandishi, huyo Mourinho si walikuwa naye juzi, walimtimua?
Walikuwa naye aliomba kuondoka.
Si walimtimua? Aliomba kuondoka. Kwa nini aliomba kuondoka?
Labda alipata ofa.
Makando kando. Kwani alipata ofa alienda wapi? Alikaa nyumbani. Wamemfuata nyumbani, alikuwa hana timu. Kwamba aje wasaidie.
Uone akiwasaidia.
Hivi nikuulize swali moja. Kwani ni kocha anayefeli ni wachezaji? Wewe kama juzi yule mpaka bleach kichwani, yeye na goalkeeper, hata mimi Mwakitalima nafunga lile goli. Unachagua nipige huku au nipige huku? Haya wewe sijui Mwamengo, sijui Mnyakyusa mwenzangu ule, sijui yeye hii hapa. Aya pale. Waislamu wanasema ile mechi watu wanasubiri kufuturu tu, mtu akatengua uso. Dakika za jioni, magharibi ya roho, yule mtoto yule Simba wamemalizana naye.
Bana
Niwaambie tu, Simba wamemalizana naye.
na Mwesa,
Yule Mwesa tumemalizana naye. Kuna mtoto mmoja naye kutoka TRA tumemalizana naye, na kutoka Pamba Jiji.
wewe unanipa breaking news.
Tunataka wazawa sisi.
Chobwedo.
Kuna mtu amenikumbusha huko mbali, nimemsikia ananiambia Chebwedo
Chobwedo.
yule tuko naye kwenye mazungumzo, yule wa TRA mwenye upala yule. Ila Mwesa anakwambia natamani kucheza na Nickson Kibabage. Sasa Nixon yuko wapi? Kibabage.
Yuko Simba.
Kuna mwingine anakuambia anatamani kucheza na Chama. Mbona atamani kusema? Sasa nakupa breaking news. Ndugu zako wamerudia matapishi. Wamekwenda kumleta Khalid Aucho, utaniambia.
Wamemrejesha.
Wa tayari Aucho anarudi. Sasa hivi wanampigia magoti Kia Azizi arudi. Hii ndio ninakupa. Lakini Aucho wameishamalizana naye, anarudi.
Kwa hiyo tegemee kumuona Aucho Yanga, lakini pia tutegemee kumuona
Kia Azizi. Hawana, wanarudia mule. Simba hajawahi kurudia alimotoka. Simba akikutoa kwa mkopo umeenda. Waliobahatika kurudi Simba kwenda kucheza nje ali Chama, Luis Jose Miquissone, Duchu, Kwa mkopo karudi, lakini Simba ukitolewa kwa mkopo, salamu aleikum.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mwakitalima, assistant coach Mori hawezi akaisaidia Yanga
Anakufundisha ukafunge.
kwa sababu kwa mujibu wa tathmini ambao wameifanya ya mzunguko wa kwanza wamesema kuna tatizo la kiufundi.
Ndio. Mimi nadhani wangemuomba Matola wasaidie.
Matola.
Yes. Na sikufichi, Matola tukisema tumuache pale, anakwenda kuwa kocha mkuu pale.
Yanga.
Kwa sababu amekaa na makocha zaidi ya 9, 10 wenye viwango bora vya mpira. Kwa hiyo Matola akitoka pale ana uwezo wa kuwa kocha mkuu pale. Mimi naomba wasihangaike, wangevunja mkataba Simba wamchukue Matola, atawasaidia.
Angewasaidia.
Tena atawapeleka mbali sana Matola, kwa sababu amekaa na watu wakubwa. Wao kila siku wanasema wanataka kubadilisha kocha msaidizi kufanya, lakini Matola Suleiman, timu yoyote ya Tanzania, timu yoyote ya nchi, Matola akiondoka Simba wakimbeba atawafikisha nchi ya ahadi.
Kwa hiyo nataka kuniambia Matola ni bora kuliko Mori.
Matola ni bora sana kuliko Mourinho. Matola ni bora kuliko kocha yoyote. Na wale mimi ningewaona wana akili kwamba wanataka mtu wa msaada, wangemfuata Pep Guardiola pale.
Mnene Juma
Wangemchukua, angewasaidia. Tena angewasogeza. Alafu wana bahati, kila yakitokea madude yao haya, timu ya taifa imepita, wamepumzika. Lasi isingekuwa timu ya taifa mngeyashuhudia mengi. Watu wamejiandaa kupigana mawe.
Kwa hiyo kama isingekuwa timu ya taifa pengine Yanga angeendelea kutoa sare na kupoteza.
Saa hizi angekuwa anaendelea kupasuka tu, na alikuwa anakwenda kupasuka, alikuwa anakwenda kupasuka. Trip hii.
Kwa hiyo kama hii break kidogo inaweza ikamrudisha.
Hii break itawasaidia, ila na kuwasaidia kwao ni waombe tu wabebe timu nzima waipeleke kwa Kwani Musa pale. Akiwamwagia yale maji, awape mafuta yale, wakapakae, watarudi kwenye ubora.
Sawa, kwa maongezeko ambayo wamefanya, lakini pia kwa break ambayo wamepata, akirejea unamuona anaweza akakuzuia kuwa bingwa.
Kivipi? Baba, kila mfalme ana zama zake. Zama imeisha.
Zama za Yanga.
Yaani hii si tunao mwanzo mwisho, bato tu bato, tutamalizana nao. Trip hii tutamalizana nao.
Nataka kusema Simba.
Trip hii tutamalizana nao. Iwe jua iwe mvua, tunao.
Bana, shukrani sana.
Bana, niwaombe wana Simba tu, msiogope, tunao hao, wasiwatishe. Yaani kuna siku ukimfuga sana nyani, kuna siku atakumbuka poli lake. Niwaambie wana Simba, endeleeni kutulia, kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini. Trip hii tunao.